Katika elimu tuna mambo mawili ili mtoto aweze kufanya vizuri shuleni. Jambo la kwanza ni lazima mtoto afundishwe na akaelewa alichofundishwa vizuri na walimu wake. Jambo la pili linamuhusu mwanafunzi. Ni lazima mtoto aweze kusoma aliyofundishwa ili aweze kukumbuka. Kama tunavyojua, kumbukumbu hutofautiana. Kuna watu wanasikiliza jambo, wanaona jambo kwa mara moja tu na linawakaa kichwani, lakini wengi wanahitaji kurudia na kurudia na kurudia ili jambo liweze kukaa kichwani. Wazazi wengi sana wanapata changamoto kuwafanya watoto wakae chini na kusoma wao wenyewe. Kwa nini? Watoto wengi hawapendi kusoma. Somo la leo tutaangalia ni kwa nini watoto hawapendi kusoma au kujisomea, na mzazi unapaswa kufanya nini endapo unaona mtoto wako hapendi kujisomea. Lazima umsukume kila siku, lazima mlumbane kila siku ili asome. Stay tuned. Kwa majina anaitwa Justine Kakoko, ni mtaalamu wa elimu na mshauri wa masuala mbalimbali yahusianayo na elimu na malezi ya watoto. Leo tutaangalia ni mambo gani mzazi unapaswa kufanya endapo unaona mtoto wako hapendi kusoma, hapendi kujisomea. Lazima umsukume kila siku ili aweze kusoma. Sasa ni mambo gani mzazi unapaswa kufanya ili kuweza kuchochea mapenzi ya mtoto kuweza kujisomea mwenyewe, ili sasa aweze kukumbuka yale aliyofundishwa na aweze kufanya vizuri shuleni? Jambo la kwanza kabisa, mpe mtoto sapoti ya kujenga tabia ya kupenda kujisomea. Wazazi tunahisi kwamba tunaweza kujenga tabia yoyote ile kwa amri tu, kwa maneno ya kufoka tu, kwa maneno ya kusema fanya hiki, usipofanya hiki nitafanya hiki. Lakini katika kujenga tabia ya kujisomea kuna mambo mengi sana ambayo unapaswa uyafanye, hususan katika kumpa sapoti mtoto kuweza kujenga tabia ya kupenda kujisomea. Mambo mengi sana sisi watu wazima tunataka kuyafanya kabisa kutoka nafsini kwetu, lakini tunashindwa. Kwa nini? Tunahitaji sapoti. Tunaweza kufanya mazoezi nyumbani, lakini tunaenda gym ili tupewe sapoti ya kujenga fitness ya miili yetu na gym trainers. Kwa nini? Binadamu mara nyingi anahitaji sapoti katika kujenga tabia mbalimbali. Sasa kwa nini tunahisi kwa watoto wanaweza wakajenga tabia wao wenyewe bila kutoa sapoti? Ni ngumu sana kwa watu wazima kujenga tabia bila sapoti. Ni ngumu zaidi kwa watoto kujenga tabia bila sapoti kuliko ambavyo ipo kwa watu wazima. Sasa tumia maneno ambayo ni mazuri, maneno yenye kutoa hamasa, maneno yenye kumfanya mtoto aone kwamba anaweza kujisukuma. Maneno ya mara kwa mara yanaweza yakamhamasisha mtoto kuendelea kwenda mbele kila anapofanya jambo zuri. Kila unapoona anahitaji kusukumwa na maneno mazuri na yenye hamasa kwenda mbele. Kingine, toa pongezi mara kwa mara kila mtoto anapoonyesha initiatives. Ni ngumu sana wazazi kutoa pongezi za namna hii. Mara nyingi tunavizia mtoto anapokuwa amefanya makosa ndio tunasema vibaya, tunatoa kila neno ambalo tuko nalo, lakini ni nadra sana mtoto anapofanya vizuri tukatoa pongezi. Ili kutoa sapoti kwa mtoto kujenga tabia ya kupenda kujisomea, try your level best. Mpe mtoto maneno ya pongezi kwamba vizuri sana leo umejisomea bila kusimamiwa, vizuri sana leo umefanya hiki na hiki, vizuri sana leo umefanya hiki na hiki. Pongezi sio lazima vitu, pongezi hata maneno yanatosha. Maneno mazuri ya kumuonyesha mtoto kwamba anachokifanya unakiheshimu na sio tu unakichukulia kawaida. Kwa watoto wadogo wanahitaji sana sapoti ya moja kwa moja. Kwa mfano, watoto wa chini ya grade 2 ni ngumu sana wao wenyewe kukaa mezani na kujisomea na kupitia vitu mbalimbali wao wenyewe. Watoto wadogo wa chini ya grade 2 wengi wanaweza wakabenefit kwenye sapoti yako ya kukaa nao mezani, kusoma nao vitabu pamoja mezani, kukaa nao kupitia vitu walivyojifunza ili kuweza kuwasaidia kupitia waliojifunza na aweze kuyakumbuka ili aweze kufanya vizuri katika mitihani yake. Ni kukosa uelewa kudhani kwamba mtoto wa grade 2 anaweza akakaa mezani mwenyewe au mtoto wa grade 1 au mtoto wa nursery school akakaa mezani mwenyewe kurevise vitu ili aweze kuvikumbuka. Sapoti ambayo wanaweza wakahitaji watoto wa chini ya grade 2 ni kidogo inahitaji msaada zaidi. Inahitaji mzazi aache shughuli ambazo yuko nazo, akae chini na mtoto aweze kupitia vitu mbalimbali na kumsaidia mtoto kujifunza, kuvipitia na aweze kuvikumbuka. Anapokuwa anafanya mitihani yake aweze kufanya vizuri. Kingine, punguza vitu vya kumchanganya mtoto kujifunza, learning distraction. Hii ni hoja ambayo imekuwa ngumu sana katika ulimwengu wa sasa. Mambo ni mengi sana ya kuwachanganya watoto kujifunza. Television, simu, kompyuta, mziki, bado majirani, unakuta learning distractions ni nyingi sana kwa watoto kuweza kujifunza, na pia tunawapa lawama watoto kushindwa kujifunza. Kwa nini tunawapa lawama watoto kushindwa kujifunza katika mazingira ambayo ni very destructive? Hayataki, hayatoi ruhusa kwa mtoto kutuliza akili na kujifunza. Tukumbuke kwamba muziki, tukumbuke kwamba television ni kitu ambacho kina burudani zaidi kuliko kusoma, hususan masomo ya shuleni. Sasa kama hivyo vitu vingine ni burudani zaidi, tunapomweka mtoto akae kujisomea na huku tumeweka hivyo vitu vinavyomshawishi mtoto, akili yake obvious itakuwa huku ambako ipo television, ipo simu yako, ipo laptop yako, ipo kila aina ya kelele ambayo ipo ya kumshawishi mtoto kushindwa kujifunza vizuri. Punguza distraction nyumbani, tenga muda ambao utakuwa ni strictly kwa ajili ya mtoto kufanya kazi zake za shuleni, kwa ajili ya kurevise masomo yake ya shuleni. Kwa nini? Muda ni mfupi sana, kwa sababu mtoto anatoka shuleni ana muda wa saa 1, saa 2, saa 3 anapaswa kulala. Sasa kwa nini tunashindwa kuangalia angalau nusu saa, saa moja ambalo kila kitu kitakuwa kimetulia, mtoto afanye kazi zake, mtoto afanye mapitio mbalimbali ya shuleni na apumzike. Baada ya kupumzika, tunaweza kufanya chochote kile ambacho tunataka. Sasa tunataka watoto wafanye kazi, wasome, wapitie mambo mbalimbali, television ikiwa wazi. Obvious, akili yake itakuwa kwenye television tu, hata ungekuwa wewe. Sasa tujaribu kuhakikisha kwamba nyumbani kuna utulivu, nyumbani kuna meza nzuri na kiti ya kujisomea, nyumbani kuna kabati. Vitu hivi hata kama kipato chako ni kidogo, unaweza ukaweka pesa taratibu mpaka ukaweza ku afford kutengeneza mazingira mazuri ya mtoto kujisomea nyumbani, kwa sababu ni moja kati ya vitu ambavyo vinachanganya sana watoto. Mtoto anatakiwa asomee chini, mtoto anatakiwa asomee kitandani, mtoto anatakiwa asomee sehemu ambayo haimpi comfortability, bado ni mazingira ambayo yanaondoa utulivu wa mtoto kujifunza. Kwa hiyo ni muhimu sana tukazingatia vitu hivi. Jambo la tatu ambalo mzazi unaweza kulifanya kumsaidia mtoto wako kupenda kujisomea ni mtoto asaidiwe kujifunza kupangilia muda wake. Time management. Time management ni tatizo duniani kote. Watoto kwa watu wazima wanashindwa kufanikisha mambo mbalimbali kwa sababu tu wanashindwa kupangilia muda wao. Anakaa kwenye televisheni zaidi ya masaa 4, anasahau kwamba kuna jambo jingine alipaswa kulifanya, kujisomea, kusoma kitabu, kufanya kazi za shuleni. Kwa hiyo mtoto endapo atasaidiwa kuweza kupangilia muda wake, kuna mambo mengi sana ataweza kuyakamilisha. Mtoto asaidiwe kupanga ratiba yake, ratiba ya wiki nzima. Ratiba ikipangwa, mtoto asaidiwe kuisimamia ratiba yake, kwa sababu kama tunavyojua bado hajatengeneza nidhamu ya hali ya juu kufuata ratiba yeye mwenyewe. Kwa ratiba ambayo utamsaidia mtoto kujipangia ni muhimu sana, umsaidie kila siku kuhakikisha inatekelezwa. Baada ya muda itakuja kuwa natural na ataweza kufanya mwenyewe bila kusimamiwa sana, lakini inaanza kwa wewe kumsimamia ambapo ratiba imepangwa itekelezwe kama ambavyo ilipangwa. Kingine, mpongeze mtoto kila anapofuata ratiba yake. Unajua, kadiri unavyopongeza mtoto ndipo anapozidi kujaribu kuongeza yale yanayopongezwa. Katika masuala ya tabia tunajifunza kwenye saikolojia, tunajifunza kwamba mtoto kile ambacho anapongezwa anakizidisha, kile kinachokemewa kinapungua, kile ambacho hakisemwi, hakipongezwi, wala akisemwi vibaya, kinadumaa. Sasa tabia nyingi sana za watoto zimedumaa, haziendi mbele, hazirudi nyuma, zimekaa pale pale, only kwa sababu wazazi hawazioni hizo tabia. Kuziona tabia kwa watoto inamaanisha kusema jambo, kusema hiyo hapana, hiyo ndiyo. Sasa kuna zile ambazo hazisemewi hapana wala ndiyo, zinadumaa. Sasa tabia nyingi kwa watoto, kwa mfano kufuata muda wake endapo alipanga ratiba na unaona amekifanya kama ambavyo kilitakiwa, mpongeze, unasaidia ile tabia ikue na kwenda mbele zaidi. Jambo la nne ambalo mzazi napendekeza ulifanye na mtoto wako endapo ukiona kama lazima umsukume kujifunza, lazima umsukume kujisomea, chunguza ni jambo gani linampa ugumu kwenye elimu yake shuleni. Watoto wengi sana ambao hawapendi kujisomea nyumbani, hawapendi kujisomea shuleni, hawapendi kujisomea bila kusukumwa, wengi kuna jambo linawasumbua shuleni. Kuna jambo linawasumbua kati ya aidha mtoto lugha anayotumia kujifunzia haielewi vizuri, ni lugha ambayo bado haijamkaa, ni lugha ambayo bado hajaimaster vizuri. Kwa anashindwa kuelewa walimu wakiwa wanafundisha, anashindwa kuelewa pale anapopaswa kukaa mwenyewe chini na kujisomea. Kwa hiyo hata kwa namna yoyote ile, hata ungekuwa wewe usingependa kujisomea. Ungeona kwamba kusoma ni adhabu, kusoma ni zoezi ambalo linakera na hupaswi kulifanya. Kuna watoto ambao hawawezi kusoma vizuri. Tafiti zinaonyesha kwamba reading motivation kubwa ni kuelewa unachokisoma. Kuna watoto wengi sana wanaweza kusoma lakini hawaelewi wanachokisoma kwa sababu wana kazi au wanatakiwa wajengewe comprehension skills. Kwa unakuta watoto hawapendi kujisomea sio kwa sababu hawataki kujisomea, kuna ugumu sehemu kwenye elimu yao. Sasa mzazi, napendekeza ufanye assessment kwa kutumia wataalamu wanaweza kuassess watoto, wakusaidie kuassess ni eneo gani ambalo linamsumbua mtoto kuweza kupenda kujisomea. Na tusiishie tu kutengeneza nadharia labda huyu mtoto ni mvivu, huyu mtoto labda ana kiburi na vitu kama hivyo. Kwa tukiweza kujua maeneo gani ambayo yanamsumbua mtoto, tunaweza tukamsaidia kuyatatua na tukamsaidia kupenda kujisomea na akaweza kukumbuka yale anayoyasoma. Jambo la tano, mtafutie mtoto marafiki wa kusoma naye. Nakumbuka nilikuwa na marafiki kadhaa kipindi nakuwa, na nakumbuka namna ambavyo walinisaidia kuweza kujifunza. Nakumbuka namna ambavyo walikuwa wakinipa hamasa kuweza kupenda kujisomea. Kwa sababu gani? Watoto wanapenda kuwa pamoja na watoto wenzao. Sasa endapo kwenye mtaa wako au eneo la jirani na wewe, ukiona mtoto wako ana changamoto ya kujisomea, tafuta majirani ambao wanaweza wakaendana na mtoto wako, waweze kutengeneza kundi angalau la kuweza kujisomea wao kila siku, jioni angalau au mara kadhaa kwa wiki. Hii inaweza ikamsaidia sana kwa sababu watoto wengi hupenda kufanya vitu wakiwa pamoja. Hii ya kundi ni muhimu sana, hususani akiwa nyumbani, kwa sababu shuleni wanapata kundi, wana wenzao, lakini nyumbani huu pekee pekee sana huwaondoshea watoto learning motivation, reading motivation. Endapo wanapata wenzao inakuwa rahisi sana wao kwenda mbele kirahisi. Jambo la sita na la mwisho, lakini sio la mwisho kabisa kwako, ni la mwisho kwangu, nimsaidie kupambana na changamoto mbalimbali za kitabia. Watoto wengi ambao wanasumbua katika kusoma, wanasumbua katika maeneo mengine, lakini kinachowafanya wasumbue ni changamoto mbalimbali za kitabia ambazo wanakuwa nazo. Angalia mtoto ana changamoto gani za kitabia, msaidie kupambana na changamoto zake za kitabia. Changamoto za kitabia huathiri kila sehemu ya maisha ya mtoto, elimu na mambo mbalimbali ya kijamii. Mtoto anayekuwa na changamoto za kitabia, changamoto za kitabia hazina mipaka, huenda kila sehemu, hugusa maisha ya kijamii, hugusa academic matters. Kwa hiyo ukimsaidia mtoto kupambana na changamoto za kitabia, unaweza kuona kwamba ameweza kupambana na mambo mengi yeye mwenyewe, ameweza kupambana na mambo mengi bila kuwa na ugumu sana. Kwa nini? Changamoto za kitabia huathiri maeneo yote ya maisha ya mtoto.
Naitwa Justine Kakoko. Nafurahi kwa kuwa umejifunza kitu na mimi siku ya leo. Kama ndio kwa mara yako ya kwanza unajiunga nasi, hakikisha umesubscribe channel yangu ya YouTube, comment, share na marafiki zako wengi ili waweze kubenefit out of what we are sharing here each and every day. Tukutane muda na wakati mwingine. Asante sana.